Naam, tukiangazia mengine ni kwamba wakulima wa majani chai wameshauriwa kutong'oa michai kwenye mashamba yao kutokana na bonasi duni ya chai iliyotangazwa hivi majuzi. Huu ni ushauri wa viongozi wa kina mama kutoka muungano wa wanawake wakulima wa chai wakizungumza katika kaunti ya Kericho. Mwenyekiti wa muungano huo Beatrice Tanui alitoa wito kwa wakulima kuendelea kukuza na kutunza mimea hiyo kwani kuna matumaini ya kupatikana kwa bei nzuri ya chai katika siku zijazo. Kadhalika amewataka wanawake kutoka maeneo hayo yanayokuza chai kuhakikisha wanamiliki mashamba ya chai ili waweze kujitegemea kiuchumi na kupuuza wachochezi ambao hawatawasaidia ila tu kuwaambia wang'oe michai.
Among the activities is we are looking at the productivity of tea and how women are involved to really make sure that whatever they do in the tea sector is more beneficial to them. And also looking at the sexual harassment in the tea sector. We are actually helping to safeguard the happenings of the sexual harassment in the tea sector.
If we are able and if we work as stakeholders and encourage farmers and women to join our organization, to join this movement, so that we are solution-based. We want to bring in solutions to the problems, the challenges that the farmers we are facing in the West of the Rift. We know our prices are going down every other year.
And today we are calling upon the men, join us. When we go to get the tea bonus, let it be a family issue. Let the money come on the table, let the children discuss, the women discuss, and let us share equally.
Kwingineko tunaarifiwa.